Jeshi la Israeli na wapiganaji wa Gaza leo wamerushiana makombora katika mapigano mabaya kabisa kushuhudiwa katika eneo la pwani la Palestina katika muda wa miezi kadhaa. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu kuongezeka kwa ghasia katika ukanda wa Gaza.
Moshi ulitanda kutoka katika eneo lenye wakazi wengi baada ya Israel kutangaza kuwa inayalenga maeneo ya kurushia makombora ya kundi la wapiganaji wa Islamic Jihad. Wizara ya afya ya Gaza imesema watu wanne wameuawa siku moja baada ya mashambulizi ya Israel katika maeneo ya Kipalestina kuwaua watu 15 wakiwemo wanamgambo watatu wakuu wa Islamic Jihad na raia 12 wakiwemo watoto wanne. Mwandishi habari wa shirika la habari la Ufaransa AFP huko Gaza amesema ameshuhudia maroketi kadhaa yakirushwa na wapiganaji wa Kipalestina, huku afisa wa ngazi ya juu wa Israel akiwaambia waandishi habari kwamba zaidi ya maroketi 60 yalirushwa. Mfumo wa kujilinda na makombora ya angani wa Israel Iron Dome umeyaharibu makombora yaliyorushwa katika anga ya mji wa pwani wa Ashkelon na kwenye maeneo mengine ya kusini. Wanamgambo wa Palestina wamefyatua makombora hayo katika kujibu mashambulizi ya anga yanayoendelea ya Israel baada ya jana Jumanne kuapa kuwa watalipiza kisasi. Jeshi la Israel limesema mashambulizi yake yaliwalenga wanamgambo waliokuwa wakielekea kwenye eneo la kufyatulia makombora kwenye mji wa Khan Yunis kusini mwa Gaza. Wakati huo huo, Ujerumani imelaani vikali kuongezeka kwa ghasia huko Gaza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, Christopher Burger, amesema Israel kama ilivyo nchi nyingine ina haki ya kujilinda yenyewe kama ilivyoainishwa katika sheria ya kimataifa, lakini lazima izingatie kanuni za uwiano na kuwalinda raia muda wote. Kwa mujibu wa Burger, Ujerumani imeshtushwa sana na mauaji ya raia kadhaa wasiohusika wakiwemo watoto.
Die Menschen in Gaza und in Israel
Watu wa Gaza na Israel wana haki ya kuishi kwa amani na kuzingatia utu. Mnajua msimamo wetu wa kimsingi kuhusu hili. Tunaweza kulifikia vyema lengo ndani ya mfumo uliojadiliwa wa suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Jambo muhimu zaidi ni kuzuia kuongezeka kwa mapigano na waathirika zaidi.
weitere Opfer zu verhindern.
Burger amesema Ujerumani inatazama ongezeko la ghasia Gaza kwa wasiwasi mkubwa na wale wote wenye dhamana wanapaswa kutekeleza jukumu lao kuzuia mapigano. Katika hatua nyingine ambayo inaweza kuzidisha hali ya wasiwasi, polisi wa Israel wamesema kuwa wataruhusu gwaride la Wayahudi wenye kufuata siasa kali za kizalendo kufanyika wiki ijayo. Gwaride hilo maalum kwa ajili ya kusherehekea kudhibitiwa kwa Jerusalem Mashariki na maeneo matakatifu ya Kiyahudi hupita katikati ya makazi ya Waislamu kwenye mji mkongwe na mara nyingi husababisha makabiliano na wakazi wa Kipalestina.